Kazi ya malaika wa rufaa ni kusababisha watu waje na ujumbe ambao ni kinyume na ujumbe uliokuwa nao. Walikwambia kwamba huna kazi, hao hao walikwambia huna kazi, malaika bila sema muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Maana yake kuna mambo ambayo ulikuwa umekata tamaa, umeshindwa. Malaika wa rufaa kushuka, kazi yao nini? Ni kukuwezesha uliposhindwa ushinde. Na ndio maana Isaya alikuwa amekwama, Mungu akampa neno Isaya arudi. Amen. Mungu akampa neno Isaya arudi. Wanafikiri neno litoka wapi? Isaya, neno la Bwana akamjia Isaya. Mimi nakwambia malaika hawa sio malaika wa kawaida. Ni malaika ambao wamebeba ujumbe wa kubadilisha. Ndio malaika hawa ambao walimtokea Ajiri alipokuwa anamkimbia bosi wake sana. Akamwambia rudi kwa bosi wako unyenyekee. Kuna watu wengine ndoa zao zimefika mwisho. Kuna watu wengine ndoa zao zimegonga ukuta. Kuna watu wengine mioyo ya waume zao, mioyo ya wake zao imefika mwisho. Utashangaa wale waliokimbia wakiambiwa rudi. Hauna haja ya kumwambia rudi, mgeukie Mungu. Naona malaika wa rufaa wakiachiliwa, wakisemesha watu waliokukimbia watarudi, wale waliokuacha watarudi. Kuna wimbi la watu ambao wataanza kurudi makanisani. Kuna watu ambao walikuacha wataanza kurudia. Kwa nini? Sio wewe unapoanza kuomba, maana unakata rufaa. Na umejeukia ukutani. Kumbuka kila mara unapoomba kwa ajili ya kupingana na maamuzi ambayo yameamuliwa juu yako, kuna malaika wa rufaa mbele yako. Sasa usiishie tu kuomba kama kuomba, mdai Mungu na malaika wa rufaa. Kazi ya malaika wa rufaa ni kusaidia wewe kutoka kwenye eneo ambalo ulikuwa umekwama.